Kutafuta kuwa na afya bora au njema zaidi, kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatusaidia, lakini acha tuone haya mambo matatu. Jambo la kwanza, kuungama dhambi au kukiri. Mtu anapoungama dhambi na kukiri ni kusema ukweli wa mabaya yako yote. Kama ulikuwa mchawi, sema mimi nilikuwa mchawi. Kama ulikuwa mlozi, sema mimi nilikuwa mlozi. Kama wewe uliua watu, sema mimi nilikuua watu. Kama wewe ulikuwa jambazi, sema mimi nilikuwa jambazi. Kama wewe ulitoa mamimba, sema mimi nilitoa mimba. Kama wewe ulipigana, sema mimi nilipigana. Kama wewe uliabudu miungu, sema mimi niliabudu miungu. Kama wewe ulikuwa Freemason, sema wewe ulikuwa Freemason. Hiyo ndio kuungama dhambi. Yaani unatoa virusi vya shetani, unatoa virusi vya shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano katika Matendo ya Mitume sura yake ya 22 na vesi yake ya kwanza inasema namna gani? Paulo anakiri alisumbua kanisa, aliua watu, alitusi watu, alipiga watu, alifitini watu. Kwa hiyo hiyo ndio kuungama. Unaungama, unasema ubaya wako wote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya kwanza na vesi yake ya 9, Biblia inasema kwamba tukiungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu, Yesu ni mwaminifu, na yeye atatuondolea dhambi zetu zote. Hiyo ni jambo letu la kwanza, lazima uungame dhambi zako zote au ukiri, sema mabaya yako yote ili upate dawa kutoka mbinguni. Na jambo la pili tukasema kwamba kulinda moyo wako. Baada ya wewe kuungama dhambi au kukiri, ulinde sasa moyo. Moyo unalindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano, wakati tunapojenga nyumba, tunajenga nyumba kwa sababu ya kuhifadhi, kulinda maisha yetu. Unaweka geti, unaweka ni kwa sababu unalinda maisha. Ndivyo ilivyo. Wakati tunaweka mlango kwa nyumba, tunalinda maisha, tunachunga maisha, tunahifadhi maisha. Na roho vile vile lazima ichungwe. Linda moyo wako wote. Katika Yeremia 17 mlango wa 9, Biblia inasema kwamba moyo ni mdanganyifu. Moyo unadanganyika kila saa, kila saa. Na ikiwa kwamba ulinde huo moyo, utafanya nini? Utadanganyika. Lazima uondoe virusi vya ule mwovu shetani. Lazima uondoe virusi vya ule mwovu shetani, kama vile maandiko matakatifu yanavyosema katika Marko sura yake ya 7 vesi ya 21 mpaka 22 inasema nini? Kuondoa mawazo mabaya. Mawazo mabaya ni virusi vya shetani, ni virusi vya shetani. Uasharati ni virusi vya shetani, tuondoe. Wivu ni virusi vya shetani. Mauaji ni virusi vya shetani. Uzinzi pamoja na tamaa mbaya na ukorofi, tuondoe. Hiyo ni virusi vya shetani, lazima tuondoe. Tunapoondoa basi tutakuwa tunalinda moyo wetu, tunahifadhi moyo wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tulinde moyo wetu. Vile vile tunapolinda moyo wetu, tuchukie uovu. Lazima sasa tuuchukie. Si mfano wakati kinyesi kinapokuwa ndani ya tumbo ni rafiki ya tumbo, lakini kinapotoka nje tunachukia kinyesi. Ndivyo ilivyo. Lazima tuchukue uovu, tuchukie virusi vya shetani, lazima tuchukie. Unaposoma Zaburi 97 na mlango wake wa 10. Vile vile tusimwache Yesu, tumpende Yesu. Tusimwache Yesu na tumpende Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tumshike Yesu, tumshike kwa mkono, tumshike, tusimwache. Lazima tumpende Yesu. Tunapompenda Yesu, tunalinda mioyo yetu. Moyo wako Tusimwache Yesu, lazima tumpende. Tusimwache Yesu, lazima tumpende. Methali 4 na vesi yake ya 6.